Na somo hili linatoka kwa somo kuu linaloitwa mtu akiwa ndani ya Kristo. Mtu akiwa ndani ya Yesu. Mtu akiwa ndani ya Yesu, tumeambiwa katika Wakorintho wa pili 5:17, amekuwa kiumbe kipya, ama amekuwa mtu nini? Mpya. Jina lake linaweza kuwa ni lile lile, sura yake ni ile ile, jinsia yake ni ile ile, lakini utu wake wa ndani, tabia zake, ibada yake na uhusiano wake na Mungu amebadilishwa, sio yule tena. Mtu akiwa ndani ya Kristo maanake ni mtu aliyezaliwa mara ya pili, ni mtu aliyeokoka na kumkubali Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa nini? Wa maisha yake. Amekuwa mtu mpya, ya zamani yamepita, tazama yamekuwa mapya. Na somo kuu lilikuwa linasema mtu huyo sasa ambaye amekuwa mtu mpya, kuna mambo anayopaswa kuyaishi ama kuyatenda. Jambo la kwanza, anapaswa kuishi maisha matakatifu. Mtu ambaye amekuwa ndani ya Kristo anakuwa kiumbe kipya, anakuwa mtu mpya, anapaswa kuishi maisha matakatifu. Maana yake kujitenga na uchafu na uovu na ubaya na dhambi, na kuishi katika utakatifu kwa kuwa Mungu ni mtakatifu. Jambo la kwanza. Lakini jambo la pili katika somo kuu tulilojifunza kwamba huyu mtu aliye ndani ya Kristo anapaswa kutenda matendo mema. Tulisoma maandiko. Mungu ametuokoa ili tutende matendo mema kwa ajili ya wanadamu wenzetu, lakini kwa ajili ya kumpa Mungu utukufu tunatenda matendo mema. Matendo mema ni kinyume na matendo mabaya. Biblia inasema upendo haumfanyii jirani neno baya. Kwa hiyo mtu aliye ndani ya Kristo anatakiwa kutenda matendo mema. Jambo la tatu tulilozungumza, mtu aliye ndani ya Kristo ama aliyeokoka hapaswi kufuatisha namna ya dunia hii. Hapaswi kuishi na kuenenda na kutenda kama ambavyo watu ambao hawajaokoka wanavyotenda. Kwa nini? Kwa sababu yeye amekuwa kiumbe kipya, yuko ndani ya Yesu Kristo. Sasa hiyo namna kwamba kutokufuatisha namna ya dunia, tumeona tuikuze ama tulipanue somo hili. Tuliona kwamba hatupaswi au mtu aliyeko ndani ya Kristo asifuatishe, asiishi kama mtu wa dunia, kwa sababu ya kwanza, yeye sio wa ulimwengu huu. Yupo ulimwenguni lakini sio wa ulimwengu huu. Yupo duniani lakini yeye sio mtu wa duniani. Kwa nini? Yuko ndani ya Kristo, amezaliwa mara ya pili kwa njia ya toba na kuokoka. Wewe sio wa ulimwengu huu. Tulisoma Petro wa kwanza 2:11 anasema ziepukeni tamaa za mwili zipinganazo na roho, kwa sababu ninyi ni wasafiri na wapitaji katika dunia hii. Kwa hiyo aliyeokoka yuko duniani, lakini yeye si wa duniani, na kwa hivyo haishi, hatendi, hasemi, hafanyi, haabudu kama watu walioko duniani. Sababu ya pili tuliyozungumza kwenye mahubiri yaliyopita, kwa nini hatupaswi kuifuatisha namna dunia hii? Kwa sababu dunia hii ama ulimwengu huu na mfumo wake unapita na mambo yake. Ulimwengu utapita na mambo yake. Tusoma katika Yohana wa kwanza 2:17. Anasema msipende dunia na mambo yaliyo katika dunia, kwa sababu kumpenda dunia na mambo yake, kumpenda Baba kutaondoka. Lakini anasema dunia itapita na mambo yake, lakini wale wafanyao mapenzi ya Mungu watadumu milele. Tupaswe kufuatisha namna dunia hii. Kama inaonekana ni nzuri, inapendeza, hata inaonekana ndio kisasa, lakini tunajua mwisho wake itapita na mambo yake, na itapita kwa uchungu, kwa sababu imewekwa akiba kwa moto. Namba tatu tuliona, na leo tutakupeleka namba 4 na kusonga mbele. Hatupaswi kuishi kama dunia, kwa sababu dunia ama ulimwengu umejaa kiburi na tamaa mbaya. Umejaa kiburi na tamaa mbaya. Biblia inasema Mungu anawapinga wenye kiburi, lakini anawapa neema wanyenyekevu. Dunia imejaa kiburi cha namna mbalimbali.
Watu wa dunia, watu wenye mfumo wa kidunia ambao hawajaokoka, wana kiburi, wanajivunia elimu, wanajivunia fedha, wanajivunia sura, wanajivunia hivi na vile. Kuna kiburi cha namna mbalimbali, na ndio wakati mwingine wanakataa na wokovu, wanaotukana hata watu waliokoka, wanasema ni upuzi, ni ujinga, achana na sisi, uelewe unachosema, wacha sisi tupone maisha. Hiyo ni kiburi cha dunia na tamaa mbaya. Ndivyo ilivyo dunia. Kipengele kingine ambacho tunaendelea nacho leo, hatupaswi kufuatisha dunia hii, kwa kuwa tukiifuatisha tunakuwa adui wa sababu dunia hiyo kwa tabia zake, kwa mfumo wake, ina uadui na Mungu, haifanyi mapenzi ya Mungu, haitendi yale inayotenda kwa kulingana na neno la Mungu, ni kinyume cha maagizo ya Mungu mtakatifu. Kwa hiyo anasema kama sisi tutakuwa na urafiki na dunia na kutenda na kuenenda kama dunia inavyokwenda, basi na sisi tunageuka, tunakuwa maadui wa Mungu moja kwa moja. Maanake tumeungana na adui yake mkubwa, mfumo wa dunia, basi na sisi tunaonekana ni adui wa Mungu. Sasa tunaposema dunia ni vizuri mtu aelewe, hatuzungumzii sayari hii na namna wiki mazingira yalivyo, miti, mimea, wanyama na vitu mbalimbali, maumbile. Tunaposema hivyo maana yake ni ile hali, mfumo unaoongoza ulimwengu huu, tabia zilizo katika ulimwengu huu, watu wanaoishi katika dunia hii ambao hawajazaliwa mara ya pili, ambao hawajaokolewa, wanaitwa watu wa dunia, wanaitwa ulimwengu. Sasa hii hoja ni ngumu kidogo kuifafanua, lakini katika Waefeso 4:17 naomba ufungue pale kwa haraka kama naweza kupata msomaji ili nirahisishie, kwa sababu nachungana na muda hapa. Waefeso 4:5 ulimwengu ni mataifa wenye ubatili katika nia zao, ni wale wanadamu ambao hawamchi Mungu ndani mwao. Ndio tunaambia ulimwengu ama watu wa dunia hii. Usifuatishe namna ya dunia hii, usifuatishe namna ya watu wa dunia hii ambao hawamchi Mungu ndani mwao. Efeso 4:17.
Efeso 4:17. Basi nasema neno hili
Basi nasema neno hili,
tena, nashuhudia katika Bwana,
na si tu mimi nasema, ninashuhudia, imetoka katika Bwana.
tangu sasa msienende kama mataifa waenendavyo
Tangu sasa msienende kama mataifa waenendavyo
katika ubatili wa nia zao.
katika ubatili wa nini? Wa nia zao. Tunaposema msifuatishe dunia, maana usifuatishe watu wa mataifa. Watu wa mataifa ni kina nani? Watu ambao hawana Yesu, hawajaokolewa. Wanaweza kuwa na nini lakini hawana Yesu. Watu wa mataifa. Tusienende kama wao, tusifuatishe kama. Basi nasema neno hili tena, nashuhudia katika Bwana, tangu sasa msienende, msiishi, msitende, msiseme, msivae, msiabudu masanamu kama watu wa dunia katika ubatili wa nia zao. Dunia ni nini? Ni ulimwengu, ni mfumo, ni wanadamu wasiomwamini Yesu. Hebu naomba tuijaribu katika Yohana 3:19. Tuione katika engo nyingine, Yohana 3:19. Lakini usije ukapoteza ile major point, ile kipengele kikubwa ambacho nilikwambia. Hatupaswi kuifuata dunia, maanake kufanya hivyo ni kuwa adui wa Mungu. Ndio kipengele namba 4. Ni kuwa adui wa Mungu. Kufuata namna ya dunia ni kuwa adui wa Mungu. Katika Yakobo amesema, yeye ni wazinzi hamjui ya kuwa rafiki wa dunia ni kuwa adui wa Mungu. Sasa katika Yohana 3:19 tuiangalie tena, jaribu kuelewa ulimwengu ni nini ama dunia ni nini. Yohana 3:19. Soma. Yes.
Na hii ndiyo hukumu ya kuwa nuru imekuja ulimwenguni, na watu wakapenda giza kuliko nuru, kwa maana matendo yao yalikuwa maovu.
Aha. Watu wakapenda. Kwa hiyo unaona anahusisha watu kwamba nuru imekuja wapi? Ulimwenguni. Ulimwenguni kwa kina nani? Kwa hao wanadamu wanaoishi huko. Sasa wale watu wakapenda giza kuliko nuru. Kwa hiyo tunaposema ulimwengu hatushughuliki tu na maumbile na jiografia yake, tunashughulika na watu wanaoishi humo, Maisha yao, anasema walipenda giza kuliko nuru. Ni kama leo watu hawataki Injili, watu hawataki wokovu, wanataka maombi, wanataka uponyaji, lakini waendelee kulewa, waendelee kuiba, waendelee na uzinzi, waendelee na uchawi, waendelee na uganga, waendelee kutukana. Watu wamependa giza kuliko nuru, na sisi tunaambiwa usifuatishe namna dunia hii. Yaani watu waende ibadani, lakini mambo yakiwazidia waende kwa waganga. Sasa ndivyo watu wa dunia walivyo, lakini sisi hatupaswi kuwa hivyo. Hata mambo yetu yawe mazito na magumu kiasi gani, tunajua msaada wetu unatoka katika Bwana, si ndio? Hatuwezi kutafuta msaada kwa miungu ya kigeni. Hatuwezi kuambiwa ni mababu na mabibi na mashangazi waliokufa wamekasirika, njoo nyumbani uzungumze nao. Hapana, hiyo ni namna ya dunia. Wao ndivyo wanavyoelewa, wao ndivyo wanavyoamini, lakini sisi tunaamini ya kwamba Yesu ni jibu la mambo yote. Hata mambo yawe mazito kiasi gani, tunajua ni kwa jina la Yesu, kwa kupitia neno la Mungu tunaweza kutatua matatizo yetu. Lakini watu wa duniani pamoja na wanadini, pamoja na wanasali, wanaimba kwaya, wanatoa sadaka, wanafanya nini, lakini mambo utawatafsiri utakavyoona namna wanavyoshughulika kutatua mambo yao, na hasa mambo yanayohusiana na hali za kiroho, natatua kwa namna ya kidunia, kwa namna ya kishetani. Ukiwauliza nini, wanasema hey, hata Mungu amesema nisaidie, naye atakusaidia. Sasa unajisaidia hivyo? Kujisaidia ambako Biblia inasema ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafanya nini? Mtafunguliwa. Na ya kwamba mambo mengine hayawezekani pasipo kufanya nini? Kufunga na kuomba. Biblia inasemaje? Kesheni na kuomba, msiingie majaribuni. Maandiko yanasema muwe na kiasi na kukesha, wala msimpe ibilisi nafasi. Hivyo ndivyo sisi tunavyojisaidia. Wewe mwenzetu unajisaidia kwa kwenda kwa waganga. Sasa ni bora uamue. Yoshua alifika mahali akamwambia watu, hebu ngoja sikilizane hapa. Amueni ni nani mtakayemtumikia. Kama ni miungu ambayo baba zenu walitumikia kule ng'ambo ya mto, kama mmeona hiyo ndio Mungu, itumikieni hiyo. Lakini kama ni huyu Mungu aliyetutoa Misri, amueni mtamtumikia. Na kama hamuelewi, na ninaona muelewe, mimi ninawapa ushuhuda, mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. Sema amen. Kwa hiyo lazima wewe ujielewe, ujipambanue, wewe ni tofauti na watu wa duniani, ingawa wewe unaishi duniani. Nuru ilikuja ulimwenguni, wao wakapenda giza kuliko nini? Nuru. Usiwe rafiki wa dunia. Usiende kama watu ambao wa mataifa wenye ubatili walioko gizani wanapoenenda, kwa sababu ukifanya hivyo wewe unakuwa adui wa Mungu. Yakobo 4:4. Naomba niende kwenye kipengele kingine. Namba 5 kwa mujibu wa mtiririko huu. Namba 1, wewe sio wa ulimwengu. Namba 2, ulimwengu utapita na mambo yake. Ndio maana hatupaswi kuigizwa na kumezwa na tabia zake na mfumo wake wa watu wake. Namba 3, umejaa kiburi na tamaa mbaya ambayo haifanyi mapenzi ya Mungu. Namba 4 ni kuwa na urafiki na ulimwengu ni kuwa adui na Mungu, maana itatutoa kwa Mungu. Lakini namba 5, hekima ya ulimwengu huu ni upumbavu mbele za Mungu. Hekima yake ni upumbavu. Kile ambacho kwa ulimwengu inaonekana ndio hekima, ndio ustaarabu, ndio maendeleo, ndio kujielewa, ndio ukisasa, kwa Mungu ni upumbavu. Hatukatai watu wasisome, watu wasiwe na maarifa ya duniani, wawe nayo, lakini wahakikishe wana maarifa ya Mungu ndani mwao. Wahakikishe wana Mungu akitawala haya mambo mengine yote. Wasimkatae Mungu kwa sababu ya science. Amen. Wasimkatae Yesu kwa sababu ya elimu na maendeleo yaliyopo. Hapana. Hekima yake ni upumbavu. Wakorintho wa kwanza 1:20. Tusome. Utanisaidia kama utasoma. Wakorintho wa kwanza 1:20. Hatuifuatishi dunia kwa sababu hekima yake ni upumbavu kwa Mungu na kwetu sisi. Wakorintho wa kwanza 1:20.
Yu wapi mwenye hekima?
Yuko wapi mwenye hekima?
Kataa. Biblia inasema swala la kuokoka kwa watu wa dunia hii ambao wanapotea ni upuuzi, wanahesabu imani hii ni upuuzi, lakini anasema kwetu sisi tuliookoka au tunaokoka ni nguvu ya Mungu. Hekima ya Mungu inampa mtu kumjua Mungu, inampa mtu kumheshimu Mungu, inampa mtu kumpenda Mungu na kumwabudu Mungu peke yake, hachanganyi mambo. Lakini angalia hekima ya dunia hii, lazima uwe na Mungu wa kanisani na uwe na Mungu wa kienyeji wa mitaani. Hiyo ndio hekima ya dunia hii ambayo ni upumbavu. Watu wanatushangaa sana, tunaishije? Hatuna michanganyo. Tumepata hekima, tumejua yeye Mungu anatosha na anaweza mambo yote. Haleluya! Ndiyo. Kipengele kingine, kwa nini tusiifuatishe namna ya dunia hii? Tusiige kila kitu tunachokiona duniani, kila kitu tunachoona kwa marafiki zetu. Namba nyingine anasema kwa sababu ulimwengu huu ama dunia hii, watu wake hawa hauwezi kumpokea Roho Mtakatifu wa Mungu. Ulimwengu au watu wa mataifa, watu walio katika ubatili wa nia zao, hawawezi kumpokea Roho Mtakatifu. Kwa maneno mengine, hawana Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu wa kuwahekimisha, Roho Mtakatifu wa kuwafanya kuwa na hofu ya Mungu na kumcha Mungu, hawana. Yohana 14:17. Kwa haraka kidogo kwa ajili ya muda. Ulimwengu hauwezi kumpokea Roho wa Mungu. Kwa maneno rahisi, ulimwengu hauna Roho wa Mungu. Mtu wa mataifa, mdada wa mataifa, awe amesoma awe ni mrembo, hana Roho Mtakatifu. Hakuna cha kujifunza kwake, hasa katika masuala ya imani na katika masuala ya hekima. Hakuna. Labda yeye ajifunze kwako wewe mtu wa Mungu. Hawezi kumpokea Roho Mtakatifu. Yohana 14:17. Soma.
Ndiye Roho wa kweli ambaye ulimwengu hauwezi kumpokea, kwa kuwa
Soma kuanzia mstari 13.
nanyi mkiomba lolote kwa jina langu, hilo nitalifanya, ili Baba atukuzwe ndani ya Mwana.
Ndio.
Mkiniomba neno lolote kwa jina langu, nitalifanya. Mkinipenda, mtazishika amri zangu, nami nitamwomba Baba, naye atawapa msaidizi mwingine,
Baba atawapa msaidizi mwingine
ili akae nanyi hata milele.
ili akae nanyi hata milele.
Ndiye Roho wa kweli
Huyo msaidizi ndiyo Roho wa kweli.
ambaye ulimwengu hauwezi kumpokea, kwa kuwa haumuoni wala haumtambui.
Huyo Roho wa kweli Yesu amesema atatupa akae na sisi hata milele. Ni msaidizi wa kutusaidia kuishi maisha ya kumcha Mungu, kuishi maisha ya wokovu, kuishi maisha ya maombi, kuishi maisha ya ibada, kuishi maisha ya heshima duniani. Anasema ndiye Roho wa kweli ambaye ulimwengu hauwezi kumpokea kwa sababu haumuoni wala haumjui. Sisi tuna Roho Mtakatifu, sema amen. Ni jambo la ajabu wewe msichana uliye na Roho Mtakatifu, tunakukuta unatembea mwili wako umechorwa uko wazi kwa kila mtu anauona jinsi ulivyo. Sasa wewe una roho gani? Utakuwa na roho ulimwengu. Watu waliokoka kuvaa kwao tofauti kabisa na watu wa duniani. Unaona sasa hivi dunia imekuja inataka kuwafunua wadada wakae uchi, wakae wazi sana. Ndio hekima ya dunia ambayo sisi tumesema ni upumbavu. Wanafanya hivyo kwa sababu hawana Roho wa Mungu ndani yao. Tukiwa na Roho wa Mungu anatushuhudia ndani yetu, anasema hapana, hiyo hapana. Tunaposoma neno tunalielewa, anasema ndiye Roho wa kweli ambao ulimwengu hauwezi kumpokea. Kwa hiyo hatuwezi kufuatisha dunia kwa sababu ulimwengu huu hauwezi kumpokea Roho Mtakatifu wala hauna wala humtambui. Kanisa ndio lina Roho Mtakatifu ambaye ni msaidizi. Roho Mtakatifu ni msaidizi wetu, ni mwalimu wetu, ni mwombezi wetu, ni kila kitu. Kipengele kingine, hatupaswi kufuata dunia hii, kuiga mambo ya ulimwengu huu na watu wake ambao tumesema Ni watu wenye ubatili katika nia zao, ni watu ambao hawajaokolewa, ni watu ambao hawajamjua Yesu, ni watu ambao hekima yao ni upumbavu. Hatuwezi, kwa sababu huu ulimwengu unatawaliwa na shetani. Mfumo wake, tabia za watu wa dunia hii, mienendo yao, wao wamesoma hawajasoma, wana dini ama hawana, unatawaliwa na shetani. Kweli Mungu ameumba dunia yote na ni Mungu wa dunia yote, lakini ule mfumo ulioko katika ulimwengu huu, mfumo unayetawala maisha ya watu duniani, uko chini ya shetani. Ndiye analeta ulevi, ndiye anayeleta ukahaba, ndiye anayeleta ibada za sanamu. Huo ni mfumo wake. Ndiye analeta mambo ya kisasa ya watu kubadili maumbile na uumbaji wa Mungu. Leo tumesikia kuna mapenzi ya jinsia moja, wanawake kwa wanawake, wanaume kwa wanaume. Kuna uovu mwingi unafanyika. Hata maaskofu na makasisi wengine wamekuta wanafanya mambo ya ovyo, wanawita hata watoto wa kiume. Hii nini? Ni ushetani. Dunia inatawaliwa na shetani. Kwa hiyo hatupaswi kuisherehekea na kuipongeza na kufuata mambo yake au kuona tumemishi kitu duniani. Hatujamishi kitu cha watu wa mataifa. Sema amen. Kama ni kumishi, tutakuwa tumemishi tu ibada, tumemishi tu uwepo wa Bwana, tumemishi maombi, tumemishi kunena kwa lugha. Sema amen. Lakini hatujamishi kunywa pombe. Nini hiyo? Mdada anayevaa gauni lake zuri kama huyo hajamisi kuvaa suruali za mibano, maana ni za watu wa dunia hii. Ni mfumo wa kishetani, watu watembee kana kwamba wamejiexpose ili kuvutia tamaa ya mwili ya mambo ya kingono. Na watu hawajaelewa ni nini maana yake. Watu wanafikiri tu inavaliwa tu. Shetani ni mbunifu, kila anachokileta duniani kina lengo la kumletea matunda, la kumletea mazao, la kumletea faida. Niliwahi kuhubiri hapa nikasema, mnaona hata sasa hivi zimetolewa suruali za wadada zimechanwa hapa. Zimechanwa na ni mpya. Unajua sitahepa kukuambia vitu maana ndivyo tuko navyo dunia hii. Kwa hiyo sio ukaona usipovaa hiyo wewe unakuwa sio wa kisasa. Wewe sio wa kisasa, lakini wewe ni wa kiroho. Sema amen. Wa kisasa ni wa dunia hii, wanaongozwa na mfumo wa kishetani, lakini wanaongozwa na mfumo wa Mungu. Unaona nini? Hekima wapi tena? Ujinga kiasi gani huu? Jamani, suruali mpya tena hapa imechanika. Suruali mpya hapa tena kijana amevaa ina viraka cha kwanza, cha pili, cha tatu. Kweli? Angalia hivi vitu hivi, maana yake sio kama nahubiria vitu viko hewani havieleweki huku duniani. Ninataka uelewe tunaishi nini, dunia ikoje. Juzi hapa niliwahi kuambia, na nyinyi mmejaribiwa. Kama ulijaribiwa umenunua hivi vinywele hapa na vidogo hivi, umeviondoa vyote, alafu jua ushetani na ujinga ulivyo. Mtu ana vinywele vichache hapa kwenye jicho, alafu anakuja anachora hapo na kamkaa hivi. Wewe usirekebishe, mimi nasema ni mkaa, iwe ni nini wewe unachokijua kwa jina lake, ni kamkaa hivi unachora hivi. Kwa hiyo ni kama unamkosoa Mungu kwa hekima ya shetani. Unajua Mungu ulikosea kuniwekea kinywele, ungenichorea tu hivi. Na imepitiliza, na wengine anapaka paka rangi, anaweza kapenda rangi ya blue akapaka hapa. Sasa akianza kufanya fanya hivi kama ni shetani, yaani kama umekutana na pepo. Na hii imewaangukia wadada. Mungu awaokoe msiingie huko, semeni amen. Kaa tu vizuri, kaa tu mdada mzuri, sema amen. Ni kwa nini? Unajua utafikiri na kuzomea na kuchekesha, lakini Yohana 12:31, andika hiyo. Wakorintho wa pili 4:4. Ulimwengu huu unatawaliwa na shetani. Mwanamitindo wa dunia hii anaitwa nani? Shetani. Naomba kurudia. Mwanamitindo mkuu na maarufu duniani anaitwa Shetani. Ndio ubunifu hizi suruali zinaruka na za viraka. Ndio ubunifu. Na zimemzalishia kwa kweli. Kama ni wateja amefanikiwa nao wa kutosha. Wacha hizo zile mtu anavaa hivi, hata huwa anafikiria hivi anavaaje? Hiyo nguo mtu anavaaje na anavaa muda gani? Hivi anajipaka nini mpaka aivute mpaka iingie kabisa? Maana sasa mtu unaona nguo imemshika kabisa. Hivi aliivaaje? Na akivua anavuaje? Hiyo ni hekima ya dunia hii ya kishetani kabisa. Alafu unakuta mdada na mama aliokoka Naye anataka kuvaa mbanio, mapaja, mamkalio. Wewe ni kahaba. Wewe ni kahaba. Wewe unataka kumvutia nani? Akuite nani? Na una roho wa Mungu. Injili ni ngumu, ukihubiri wewe huwezi kuwa na washirika wengi, sawa? Lakini wewe umesema nini? Kweli. Maana wengi wamepotea huko. Na angalia hata makanisa mjini na wapi wameshona, wako praise pale, jiografia ya pale yote inaonekana, vii inaonekana. Wewe ushindwe tu kwa jina la Yesu. Tunatuongoza praise, mwili umejichora chora. Nasema wewe mchungaji Venansi, wewe wa kizamani, hujaona makanisa ya mjini? Ni ya mjini, lakini kanisa la Biblia linapingana na hivyo vitu 100 kwa 100. Pole. Sasa baba mchungaji, zile suruali zangu mimi sijui kama utakuwa umeelewa somo. Ni kama Zakayo alisema, Yesu nimeelewa somo, mtu niliyemnyang'anya namrudishia. Kama suruali hizi utachoma, utatupa tupa, ishi maisha ya mtu aliyeokoka. Unakuja kusalimia binti yako eti manyoyo yote yako nje. Ndugu zangu, kuna mkuu wa dunia hii, kuna Mungu wa dunia hii ambao kazi yake ni kuwatia watu ujinga, upumbavu. Ndio maana tumesoma pale hekima ya dunia hii ni upumbavu. Kwa sababu yale yote vile vifano mfano nijaribu kugusa gusa hapa na pale. Angalia watu wanaofanya hao hawana ukichaa, hawana ujinga, wana akili zao, lakini mbona wanafanya vitu kama vya kichaa, vya ujinga? Mungu wa dunia hii, Shetani, ameleta giza, amepofusha fikra zao wasielewe Injili, wakawa wana hekima. Haleluya. Yesu amesema sisi ni mwanga, ni nuru ya ulimwengu. Jamani, wokovu ni heshima. Wewe kama umeokoka, enenda tembea na hii heshima. Wakati fulani nawaambia, tukiwa na mtu hapa mtaani, kabla hatujamchagua kuwa diwani, kabla hatujamchagua kuwa mbunge, kabla hatujamchagua kuwa rais, tunaona ni mshikaji wetu, ni jamaa yetu. Lakini kishampigia kura, kishakuwa diwani, kishakuwa mbunge, ghafla tunaanza kumuita mheshimiwa. Yaani tunaanza kumpa heshima automatic, kirahisi tu namna hiyo. Sema amen. Kwa hiyo maana wewe ukishaokoka umekuja kwenye eneo la heshima kubwa. Kwa hiyo jiheshimu. Waswahili wanasema jiheshimu na wewe utafanya nini? Utaheshimiwa. Heshimu Yesu, heshimu wokovu. Dunia inakuadimai, inakutamani sana kama utabehave tofauti na wao. Ukienda tofauti na wao, kwa muda watakusimama, kwa muda watakucheka, lakini baadaye wataona huyo ndio mtu wa hekima, huyo ndio mtu wa maana, huyo ndio binti, huyo ndio baba, huyo ndio mama, huyo ni kijana anayejielewa. Siri ni nini? Nuru ya Injili ya Kristo. Kumcha Mungu ni chanzo cha nini? Cha maarifa. Kumbuke Muumba wako siku za nini? Za ujana wako. Neno la Mungu linatupa hekima, linatutofautisha wapendwa. Dunia hii inatawaliwa na Shetani. Ndio mtawala, ndio mwendesha mambo, ndio mbunifu wa mambo. Na ndio unaona watu wengi ni watu wa duniani, wanapenda dunia na mambo yake, na wametaka hata hiyo dunia na mfumo wa dunia uje kanisani, uje madhabahuni na ukubaliwe na uliendeshe kanisa. Sisi wachache tumesema hapana. Kila tukijaribu kutaka kucompromise, kukubaliana na dunia, tunapata shida. Hatutaki kujua mtatuita wa kizamani au wa shamba, lakini tunaona tu Roho wa Mungu ametunyima. Kweli imetuzuia, hatuwezi kwenda hivyo. Tangu sasa msienende kama watu wa mataifa waenendavyo katika ubatili wa nia zao. Tunaenda katika Bwana, tunaongozwa na neno, tunaongozwa na Roho Mtakatifu. Sema amen. Kwa sababu mwisho wa siku sisi ni wapitaji, dunia inapita na mambo yake, wanafanya mapenzi ya Mungu watadumu milele. Amen. Kwa hiyo kuokoka ni heshima, kuokoka ni mabadiliko, kuokoka ni kuwa mtu mwingine, ni mtu mpya, anaonekana tofauti kabisa, hata asipozungumza, hata asipozungumza. Wenye hekima, wenye kuelewa, tunaona huyu mwanafunzi mwenzetu, huyu mwanachuo mwenzetu, huyu kwani ni nani? Unaona? Baada ya muda tu atakuja tu kupata. Wasipopata watakuuliza wewe mwenyewe, wewe mwenzetu vipi? Ambia bwana, mimi nimeokoka na kumpenda Yesu. Ndio hivyo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tumalize mahubiri ili usichoke. Ulimwengu hatutaki kuufuata kwa sababu unamchukia Yesu na wanafunzi wake. Yaani kimsingi watu ambao hawajaokoka sio, hawapendi imani yetu, wala hawapendi Yesu wetu.
Kwa nini? Kwa sababu yeye analeta mwanga penye giza. Ni kama kumulika mtu aliyoko uchi, hawataki. Ulimwengu huu unamchukia Yesu. Kwa nini hatupaswi kufuata? Unamchukia Yesu na wafuasi wake, kwa sababu sisi na Yesu tunaufunua, tunaushuhudia tabia zake mbovu na mbaya, tunahukumu matendo yao. Kwa hiyo hawezi kumpenda Yesu na hawezi kupenda hata sisi wanafunzi wake. Yohana 7:7. Alafu Yohana 15:19. Haya ni mafundisho kabisa. Na ndio maana sitaki kwenda nayo kwa fujo. Yohana 7:7. Alafu Yohana 15:19. Inajenga hicho kipengele kwamba kwa sababu ulimwengu unamchukia Yesu na wafuasi wake, kwa hiyo basi hatuwezi kuupenda. Hatuwezi kupenda zile tabia, ule mwenendo, ule mfumo wake. Tunaweza kumpenda Maria kama Maria, John kama John, lakini mfumo wake, tabia zake, mwenendo wake, ulevi wake, uzinzi wake, hatutapenda. Tutamhubiria. Tumwambia hapana, hii si sawa. Amen.
Kwa jina la Yesu, omba kwa bidii sasa katika jina la Yesu. Kama kuna tabia, kama kuna mwenendo, kama kuna mawazo, kama kuna mavazi, kama kuna ibada, kama kuna sauti, kama kuna ndoto za kishetani, kitu katika jina la Yesu kwenye maisha yako, sema hii naye ninakataa, hii naye ninakataa, ninakataa tabia hizi, mwenendo huu, mawazo haya, vitendo hivi kwa jina la Yesu. Ugonjwa huu, udhaifu huu, maumivu haya, ndoto hii nakataa, toka kwenye maisha yangu, toka kwenye maisha yangu, toka, toka, niachie na kuangusha kwa jina la Yesu. Maandiko yanasema ingawa tunaenenda katika mwili, lakini silaha zetu zina nguvu katika Mungu hata kuangusha ngome. Ninaangusha ngome ambayo shetani umejenga kwa hila, kwa siri ndani yangu, ngome ya mawazo mabaya, ngome ya tabia mbaya, ngome ya mwenendo mbaya, ngome uliyojenga ivunjike kwa jina la Yesu. Inua maombi, inua maombi, pambana, angusha ngome, angusha ngome. Maandiko yanasema silaha zetu zina nguvu kuangusha ngome, na sio ngome tu, na mawazo mabaya na kila elimu inayojiinua kinyume cha elimu ya Mungu. Ninakuangusha ndani mwangu na kuangusha ndani ya kanisa. Sitaki dunia, sitaki mwili huu, mfumo wa kishetani, mfumo wa dhambi, mfumo wa uchafu, mfumo wa uongo, na uangusha, nateka nyara kila fikra imtii Kristo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. He nafsi yangu mpende Bwana, he nafsi yangu mhimidi Bwana na vyote vilivyomo ndani mwangu kwa jina la Yesu, kwa sababu anisamehe makosa yangu yote, aniponya magonjwa yangu yote, aniokoa uhai wangu na vifo vya mapema kwa jina la Yesu aliye hai. Omba kwa bidii. Inua maombi kwa bidii, shindana na kila jambo ambalo unaona hilo ni la kishetani: mateso, magonjwa, ndoto mbaya, kukosa usingizi, hofu na mishtuko, uoga na wasiwasi. Toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu. Anguka mbele yangu, anguka ndani mwangu kwa jina la Yesu. Ndoto za vifo, ndoto za majeneza, ndoto za makaburi, ndoto za kujamiana kwenye ndoto, mapepo, majini, maroho, toka, anguka na kuangusha mapepo, maroho ya kukata tamaa, mapepo, maroho ya kurudi nyuma, mapepo, maroho ya kupenda dunia, matusi, sigara, pombe, dhambi, zinzi, na pinga, anguka ndani mwangu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Mimi ni mwana wa Mungu kwa jina la Yesu. Mimi ni mtumishi wa Mungu kwa jina la Yesu. Mimi nimeokoka kwa jina la Yesu. Mimi ni kiumbe kipya kwa jina la Yesu.
Ishi maisha matakatifu kwa jina la Yesu, nitende matendo mema kwa jina la Yesu, nisifuate dunia hii. Mimi ninaishi duniani, lakini sio duniani. Mimi hapa ni msafiri na mpitaji, wenyeji wangu uko mbinguni. Baba, katika jina la Yesu, tawala maisha, tawala roho yangu, tawala kila kitu. Nimejiachilia kwako. Kama ni masomo yako jiombee, kama ni mwanafunzi jiombee kwenye eneo lako katika jina la Yesu. Kama una mitihani mbele, jiombee kwenye hilo eneo. Kama ni nani, jiombee kwenye hilo eneo katika jina la Yesu. Bwana wa majeshi, Bwana wa majeshi, Bwana wa majeshi. Yesu Kristo amesema saa ya hukumu imekuja na mkuu wa dunia hii anakwenda kutupwa nje katika jina la Yesu. Sikia shetani na malaika wako, unatupwa nje, umetupwa nje, na mimi nakutupa nje mahali popote ulipoingia, kwa hila, kwa siri, kama ulivyoingia kwenye bustani ya Edeni kwa hila na kwa ujanja, na mke wa Adamu Eva akakupokea kwa jina la Yesu. Mimi nimekujua leo. Maandiko yanasema shetani asije akapata kutushinda, maana hatukosi kuzijua fikra zake. Kwa jina la Yesu, ondoka kwenye malango yangu, ondoka kwa watoto wangu, ondoka kwa nyumba yangu, ondoka kwa hiyo ndoa, ondoka kwenye hiyo familia, ondoka kwenye hiyo biashara, ondoka kwa huyo mtumishi wa Bwana. Toka shetani, toka shetani, toka mapepo, toka majini, toka nguvu za giza, toka magonjwa, toka kukata tamaa, toka kurudi nyuma, ondoka kwa jina la Yesu. Kwa bidii, kwa bidii, kwa bidii. Yesu ninajiachilia kwako. Yesu ni Bwana wangu, Yesu ni Mwokozi wangu. Katika jina la Yesu, sitashindwa mimi, sitakwama mimi, sitaaibika mimi, sitakufa kabla ya wakati, sitafeli mitihani. Omba kwa bidii katika jina la Yesu. Ee Bwana nisaidie. Hapo ulipo Mungu akusaidie. Hapo ulipo kuwe na msaada, hapo ulipo kuwe na upako, hapo ulipo pawe na nguvu, hapo ulipo upate uponyaji. Pona mgongo, pona kiuno, pona uvimbe, toa magonjwa, toa udhaifu kwa jina la Yesu. Toa ndoto mbaya, toa kukosa usingizi, lala usingizi mzuri, usione ndoto mbaya. Hey, katika jina la Yesu. Bwana akusaidie, Bwana akusaidie kwa jina la Yesu.